Majina naitwa Dr. Neva Mwambela, ni mwadhiri kutoka Chuo cha Wanyamapori Mweka, lakini ni mgunduzi wa dawa inaitwa Vuruga Biocide. Ni mshindi wa Maksatu 2019 kwa dawa ya Vuruga Biocide, lakini mshindi wa Maksatu pia 2020 niligundua pia dawa kwa ajili ya mifugo ambayo inaitwa VB, na mshindi pia 2021. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kupitia COSTECH kwa kuweza kuibua wabunifu na mimi nikiwa mnufaika katika bidhaa tatu ambazo zinasaidia katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na katika sekta ya afya. Bidhaa zote tatu hizi ni organic. Kwa mfano hii bidhaa ya kwanza ambayo ni Vuruga Biocide, hii ni dawa ya asili au organic ambayo imetengenezwa kwa teknolojia kubwa kwa ajili ya kudhibiti wadudu haribifu wa mazao, hasa viwavijeshi vamizi kwenye mahindi na kantangaze kwenye nyanya. Hii dawa imeshasajiliwa na tumeshaijaribu kupitia ufadhili wa serikali ambao ni kupitia COSTECH, na tumewafikia wakulima wa pamba zaidi ya 6,000, wakulima wa mahindi wanaosumbuliwa na viwavijeshi zaidi ya 6,000 pia wakulima wa nyanya nao tumewafikia zaidi ya 6,000, na wakulima wa matunda na mboga mboga ambao hii dawa inawasaidia sana. Changamoto ambayo tunaipata pamoja na usajili au na mafanikio haya madogo tuliyoyapata ni bado Watanzania wengi hawajaona umuhimu wa kutumia dawa ambazo ni za organic. Sasa dawa za organic zinasaidia sana kuua wadudu wasumbufu, lakini pia zinaokoa mazao kwa gharama nafuu. Kwa hiyo wito wangu ni serikali kupitia Wizara ya Kilimo ione Vuruga Biocide, dawa inayotengenezwa na Mtanzania aliyegundua kwa kufadhiliwa na serikali, ili iweze kusambazwa mikoa yote ya Tanzania, mikoa inayolima pamba, mikoa inayolima mahindi, mikoa inayolima nyanya na wakulima wanaolima mboga mboga na matunda ambao ni kwa asilimia kubwa wamejiajiri mjini kwa biashara za matunda, ili taifa liwe na uzalishaji ambao una tija, wenye faida, lakini pia tule vyakula ambavyo ni halisi na ni bora kwa afya za watumiaji. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hii dawa tayari imeshasajiliwa na inafanya kazi, basi tunaomba tupate masoko na tupate wakati mwingine hata masoko yanayopitia serikalini kwa Wizara ya Kilimo, ili Vuruga Biocide iweze kutangazika. Maanake saizi hata tunaanza kupata wito hata kutoka kwa watu wa mataifa ya nje wanaanza kuikubali. Karibuni sana, na tumefungua kampuni inaitwa Plant Biodefender, tuko Moshi Tanzania. Tunazalisha hizi dawa tatu zote nilizosema ni za asili kwa ajili ya mazao, mifugo na kwa ajili ya afya. Asanteni sana.